Imekwisha kuanzishwa hapa na majibu yake ndio kama hivyo, inawekwa ile tunaita manura wa manura chane umukonde wao, imebanduliwa tena na mpira uko katikati. LD City wameanzisha shambulio hapa, hatari katika lango la School de Ballon. Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri hapa, si mwingine ni Pima Onana, amesimama vizuri hapa Onana na ameushika ule mpira kama jojo. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo hapa. School de Ballon wamepoteza mali na LD City ndio wanakwenda kunufaishwa katikati ya uwanja, wanagongeana nipe nikupe, lakini walinzi amesimama imara na kurudisha mpira tena. Wamepoteza mali iko kwa LD City, amewekwa mpira mkoja mkubwa, tafsiri yake kwamba imeondolewa, ilikuja hivyo na ndivyo inatakiwa kurudishwa. Majibu imejibiwa tena kwa kichwa, imerudishwa kati kati ya uwanja, amecontrol funda ball huyo na kuweka mali pembeni. Shambulio la kustukiza kabisa hili, moja kati ya shambulio la kustukiza, lakini walinzi wamesimama imara hapa na wamekwisha kushika mpira huo, umewekwa cross. Golikipa huyo ameshikilia vizuri, ni Janvier Foste Chivo. Imekwisha kuanzishwa, imerudishwa tena kwa kichwa. Ni kupe storia moja dhidi ya School de Ballon hapa bro. School de Ballon ni kwamba wao wanajiita ni shule la mpira na mambo anayokwenda kuonyesha hapa ni kweli anafanana kwamba wamefunzwa ball. Na siri nyingine kutoka kwa LD City ni kwamba wao wamekania kwamba ni kusema sisi hapa tunakuja katika harakati ya kufunzu hatua ya robo finali, na si tu kufunzwa hatua ya robo finali, tuna matumaini mengi sana ambayo tutakao kwenda kuyafanya katika michuano ya Mauzo Academy Cup. Basi ni kuombe usibanduke hapo ulipo, unipe macho ili uende kushuhudia mtanange huu wa mtoano hapa, ni nani atakayeibuka kuwa mshindi na kuitinga hatua ya robo finali katika kipindi hichi cha kwanza. Nami nitakuletea matokeo yote live live bila chinga. Unaweza ukaniita Braziliano au hujakosea. Itifaki zote zimezingatiwa hapa. Ball ni ya kurushwa kuelekea lango la School de Ballon na LD City ndo anakwenda kunufaishwa kwa mpira huo. Amekwisha rusha mpira mkubwa, tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kuijibu kwa kichwa. Tik tak kulisaka lango la School de Ballon, imerudishwa, ikibidi kichwa inachezwa kwa kichwa, ikija juu inarudishwa juu kwa juu, na kama ni chini mpira unawekwa chini. Ndio maana ya academy. Amechechafya mtu wa kwanza Mtobo, amepita na kuweka mali pembeni, gusa nipe nikupe, ni hatari katika lango la LD City. Tafsiri yake kwamba mlinzi amesimama vizuri na amekwisha kushika mpira, bado mali wanayo School de Ballon, amemina cross, tafsiri yake kwamba ni cross mtoto. Alimimina maji, lakini maji hiyo ilikuwa ni kama tone tu la maji. Imewekwa tena hatari katika lango la School de Ballon, goalkeeper amesimama vizuri na kuondoa mpira huo. Mali ipo katikati ya uwanja, alivishwa mtu kama kanzu, lakini imekataliwa na kuondolewa. Hatari katika lango la School de Ballon, amepita wa kwanza, wa pili, ni clean shot. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umetenda madhambi hapa kabla ya kucheza huo mpira, na ni kadi kama ya manjano inaonekana, kadi ya njano inaonekana kwa LD City. Mchezaji wa School de Ballon yupo chini hapa, mwamuzi akimwambia kwamba hii ndo academy na academy ni kujifunza, unatakiwa kucheza bole na si kucheza watu, kucheza miguu ya watu, ndio tafsiri yake. Anamwambia njoo hapa. Nyingine kadi ya manjano inaonyeshwa kwa kijana, haitakiwi hasira hapa bro, ni kadi ya njano. Na anaona mwamuzi kama hataki mitani, akiwaambia kwamba mpira hutakiwi kuongea,
Acha kapteni aongee. Acha kapteni aongee, sio kila mtu aruhusiwe kuongea.
na anaambia kwamba ni nahodha tu peke yake ndo anatakiwa kuongea na mwamuzi. Ndio jinsi tunavyoshauriwa ama kufundishwa hapa katika academy kwamba si kila mtu anatakiwa kuongea ongea jinsi anavyojisikia uwanjani. Ukijisikia kumtukana refari unatukana, ukitakiwa tu kumfashia hivi unakashifu. Ya mpira umekwisha kuanzishwa hapo kuelekea lango la LD City, imewekwa mahali hapo pembeni, tafsiri yake imejibiwa tena kwa kichwa. Namba 8 mgongoni, School Ballon amevisha mtu kama kanzu, lakini ni kanzu mtoto, imepita kwenye mbavu. Counter attack ball, counter attack LD City kama wanaipa pressure hivi, amecheza ndivyo sivyo hapa, namba 5 mgongoni kutoka LD City. Huyo atakuwa si mwingine huyo, bali atakuwa ni Osman Manganga. Osman amecheza ndivyo sivyo, na mpira ni wa kuelekea lango la LD City, ameweka moja mpira mzuri juu kwa juu, imejibiwa kwa kichwa tena, ameweka mali, imerudishwa kwa kichwa.
Bado fundi wa kandanda namba 10 amejaribu kupena shoti. Angalia mwenyewe jinsi kijana wale alikuwa anataka kutafuta mambo ya VAR. Hatari katika lango la LD City, tafsiri yake kwamba namba 15 kutoka School de Ballon ulikuwa umekwisha kuotea. Huyu atakuwa si mwingine ni Songolo bin Omar. Songolo bin Omar alikuwa amekwisha kuotea. Uzi wake namba 15 huyu ameweka mali pembeni hapa, imejibiwa na walinzi wa School de Ballon, tena mali wanayo LD City. Amepana, nipe nikupe, gusa nikugusie. School de Ballon na ball imekataliwa. Walinzi, tafsiri yake kwamba cha huku hakiwezi kikaenda huku, pasipo kutumia maarifa na akili. Amegonga hapa, lakini amechelewa kufika hivi na ubovu wa uwanja, mpira huu umegonga kwenye miti na unatakiwa kurusha kuelekea lango la School de Ballon. Imegongwa pembeni hapa, mambo ya kizungu kabisa. Namba 9 mgongoni kutoka LD City amerusha mpira huo mkubwa kulisaka lango, tafsiri yake kwamba upo chini. Mwamuzi amesema kwamba hiyo hapo ni fair play. J Mango Rashidi ni mlinzi namba 2 mkono wa kulia hapo LD City anakiwasha vizuri sana, uzi wake namba 4 mgongoni, na upande wa mkono wa kushoto hapa namuona mlinzi mzuri sana akipambana vikali hapa, Mukucha Celestine.
Balitoka ile kichanzo
Mukucha Celestine amezuia mtu vizuri hapa na kuweka mali pembeni.
au
Mukucha Celestine anapambana na mshambuliaji hatari kabisa huyu, namba 8 mgongoni, hatari katika lango la School de Ballon, mpira umekwisha kuondolewa.
kibakie wewe uko wapi?
Anapambana na nambari 18 kabisa hapa mgongoni kutoka School de Ballon. Huyu atakuwa si mwingine huyu, bali atakuwa ni Yusuf. Huyo ni Yusuf bila shaka, Yusuf.
Kule chini kule kukale ukiteremka na hiyo barabara
Bonere Nestor akizidi kupewa maelekezo na mwamuzi, imekwisha kumiminwa kona, imerudishwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba imepigwa ni kichwa mtoto na mpira upo kwa nje hapo, kama jinsi ulivyokwenda kushuhudia, mpira upo nje hapa.
nitakutana naye kudepo tena.
Imeanzishwa moja mpira mkubwa pembeni hapa, imejibiwa kwa kichwa, mpira uko katikati ya uwanja, vijana wanazidi kugombania, kwani kivumbi na jasho ndicho kinachokwenda kutokea. Majibu yake ni hatari katika lango la School de Ballon. Mlinzi amesimama vizuri hapa, namba 20 mgongoni, ameondoa mpira huo katika hatari yenyewe. Ni moja kati ya madifenda wa kujivunia, Joshua Kalonji ameondoa mpira huo, hatari bin hatari tena, wanaipa School de Ballon pressure ya hali ya juu katika kipindi hichi cha kwanza. Mpira umewekwa pembeni hapa, mlinzi amecheza ndivyo sivyo hapa, lakini golikipa amerekebisha makosa ambayo mlinzi wake alikuwa anapusha kuifanya hapa. No mistake, no goal. Imerudisha majibu yake kwamba alikuwa katika harakati ya kukimbia. Amekwisha kuanzishwa pass LD City wanazidi kusukuma mishali yao ya moto kama kulisakasaka lango la School de Ballon, lakini matokeo bado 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 ni fumbo. Imerudishwa tena kwa kichwa, imejibiwa hapo pembeni na mpira ni Chitaka, amecheza vizuri huyo hapa na mali imefika hatari katika lango la LD City, imewekwa mali pembeni. Mlinzi wa kwanza amepitwa, amempatia ile tunaita kaloboko, mkono kadogo kadogo, malembe malembe, amechechacha mtu kwamba misili ya kupiga chenga hivi. Ah, fantastic cross, amepiga mtu chenga kama anageuza geuza chapati hivyo. Little Phoenix fantastic ndio mtandao wa East Africa, imewekwa pembeni hapa, hatari katika lango la School de Ballon, mahali pembeni, cross semi file, si mwingine huyu hapa pale mwalimu anamwambia Bonere Nestor nitakiwa kuweka mpira huo pembeni, namba 17 kutoka LD City, kwamba mpira huo unatakiwa kuweka pembeni.
Kate mmoja na nani
Pongezi kwa
ingia.
wote wafuatiliaji wa Mahuzo Academy Cup, ni kwamba tafsiri yake kwamba kama matokeo haya yanaweza yakaelekea hivi hivi, tunaweza tukafika hatua ya mikwaju ya penalty kama matokeo haya yatakwenda hivi, maana hapa mshindi ni lazima apatikane hapa.
Haya.
Mshindi ni lazima apatikane katika kipindi hichi cha kwanza. Asipopatikana katika kipindi cha kwanza, kuna kipindi cha pili, na asipopatikana katika kipindi cha pili, basi mikwaju inahusika. Imewekwa goal cross, imekwisha kufika hapo, tafsiri yake kwamba mpira uko kwa nje. Ni LD City tuliishia kwa mlinzi namba 3 hapa, namba 4 ni Alphonse Mafuni Dennis namba 3 mgongoni, huyo amevaa uzi namba 3, na Uwezo Remis ndiye anayekiwasha namba 5 ambaye amevaa uzi namba 2. Ni mtu mrefu hatari katika lango la LD City. Tafsiri yake kwamba amecheza vizuri sana hapa mlinzi na amecheza mpira umekwisha kuchukuliwa. Skundi Balo kama walitaka kumpa mwalimu pressure hivi kwamba walikuwa wanahitaji kupewa mkwaju wa penalty, lakini mwalimu amemwambia kwamba hapana, alichukua tu ni mpira kijana huo hatari katika lango la LD City. Imewekwa pembeni, imejibiwa tena, mpira uko katikati, imerudishwa hapa. Unatakiwa kuweka nguvu. Amepiga mtu kama anakwenda kukaanga chips hivi, tik tak imekataliwa, hatari katika lango la School de Ballon. Mlinzi amesimama vizuri, namba 4 mgongoni huyu, moja kati ya mido ambao mimi mwenyewe kabisa wananipa harakati na chemchem. Tafsiri yake kwamba umetenda madhambi. Vijana wote wapo chini hapa na mwamuzi anazidi kutuliza presha ya wachezaji kama jinsi unavyokwenda kuangalia mpira kwake mdogo, na wote bado damu zinachemka, ni lazima challenge ziwepo, challenge kama hizo. Saka lango la LD City, goalkeeper imekuwa kama ni pipi ama tunaweza tukaita kama kutafuna Big G. Imekwisha kuanzishwa hapa LD City, mpira uko juu kwa juu kama jinsi nilivyokuambia, mpira ukihitajika kuwekwa chini unawekwa. Umekwenda nje hapo.
Bebule. Mpira haraka.
Hey!
Danzo. Peleka tu mpira kule mwanza vijana huko.
Na bila shaka upande wa kameramani niko na kijana mahiri, si mwingine huyo ni Valante, kijana wa JR kabisa, ni moja kati ya vijana mahiri sana hapa, niko naye katika mtoano huu wa asubuhi ya leo, siku ambayo imependeza mimi na wewe kushuhudia mtanange huu, miamba ikizidi kukiwasha hapa. Na usubiri tu kidogo, nitakuletea nahodha wa LD City, nitapiga naye story hapa baada tu ya half time, tusikie ana nini. Mpira umekwisha kuanzishwa, moja mpira mzuri sana, imejibiwa na kurudishwa kwa kichwa kwenye shot shot again, imewekwa mali pembeni hapa, kama nitaka kunifikia na mimi hivi. LD City amechukua mali, amejaribu kupiga tobo, lakini mlinzi amepitishwa kama mitobo mitobo yenyewe hivi, amejaribu kuweka cross kulisaka lango la LD City, imejibiwa na kurudishwa kwa kichwa, hatari katika lango la LD City. Tafsiri yake kwamba golikipa amesimama vizuri hapa, na mpira ulikuwa ni moja kati ya shambulio hatari hatari, imerudishwa tena kwa kichwa, namba 6 mgongoni, mlinzi huyo kutoka School de Ballon ameweka mahali pembeni, imejibiwa tena kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba kipenga kimasikika na yupo mtu chini hapa, kijana wangu yupo chini. Walimu wote wawili wakizidi kufokeana fokeana hapa kwenye uwanja na kuzidi kuwapa mbinu wachezaji wao kwamba tutakie kuweka uzembe. Nimeona kabisa makocha wote wako vizuri hapa, kwa sababu mbinu zao ni kama vile zinakwenda kukutanana. Kama miamba hii ina mbinu moja moja, kwa sababu wameweka ile 4-3-3 na kila mtu ndio hivyo hivyo. Mafundi wa kandanda hawa wanazidi kukiwasha hapa, na mwamuzi anasimama vizuri hapa na kusema kwamba imekwisha kuanzishwa hapo pembeni, imejubiwa. Amecheza ndivyo sivyo hapo. Hapa kunatakiwa tu ni utulivu, na naona wote kama ni mafundi wa kandanda ndio chanzo. Mpira huo unatakiwa kurushwa kuelekea lango la LD City. Imekwisha kuanzishwa School de Ballon na ball wamejibia tena kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba refari naye ni mchezaji na mpira wa kimgongo unatakiwa kuchezwa kwa hivi. Shuhudia sasa gisi mpira unatakiwa kuchezwa, ukigonga refari unarudishwa kama hapo na kuanzishwa ball. Walinzi wa LD City wanasimama vizuri hapa na kuweka mali pembeni, hatari katika lango la School de Ballon. Mlinzi wa kwanza amecheza na kuondoa mpira huo ambao ilikuwa kwenye sentimila ya box, imekuwa out box sasa, imewekwa mali pembeni, imejibiwa hapa. Amebabatiza mtu mpira wa kichwa hapa. Ndio maana nilikwambia kwamba mpira ni vita, mpira ni vita.
Imewekwa kitu cha kichwa, lakini bado kama anaona nyota nyota hivi. Imeanzishwa tena hapa vizuri. Namba 4 sijui kama mpira ule kwenda kumchochea hasira ndani yake au la. Imewekwa pembeni hapa tayari katika lango la LD City. Tafsiri yake imekwisha kupotea. Mpira ulikuwa umekwisha wekwa kwenye nyavu. Kijana nambari 15 mgongoni umekwisha kupotea. Basi tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Ni offside. Imekwisha kuwekwa hapo. Imeanzishwa pembeni. Imejibiwa kwa kichwa na ball. School de Ballon bado wako na mali kulingana na hizi dakika. Ni kipindi cha kwanza kimekamilika hapa cha mchezo. Ulikuwa na mimi Braziliano, tuambatane katika kipindi cha pili. Ni matokeo 0-0, nani atakayefuzu hatua ya robo finali? Niko hapa nitakuletea nahodha huyu Aiza, manahodha wote wawili. Kuanzishwa hapo ni mistake ambayo ilitoka tu kwa kijana wangu hapa nambari 2 mgongoni, huyu si mwingine atakuwa ni Uwezo.
Kipa!
Uwezo amecheza ndivyo sivyo hapa.
Rudia huko bana.
No mistake no goal, Waingereza tunasemaka hivyo.
Ona akili yake huyo.
Hapo mpira moja mzuri, majibu yatamani kupigwa kwa kichwa hatari katika lango la LD City. Kwa mara nyingine imewekwa mali pembeni hapa. Bado mswako wa kulisaka lango la LD City unaendelea hapa, na walinzi wanazidi kuona moto na mioshi, kwani Chante Makuni wa ushambuliaji kutoka School de Ballon wanazidi kuwapa pressure kabisa walinzi. Imekwisha kuanzishwa hapo kona, imejibiwa kwa kichwa pole kwa kati, imejibiwa tena hapo, hatari katika lango la LD City.
Kwamba akiwepo hapa.
Kumrazi, ni lango la LD City ndio ambao mpira ulikuwa unataka kulengalenga hivi kama unalenga nyavu.
Mungu ndiye aliwaandalia. Sio mpaka yeye hata
Ni hesabu nyingine inataka kufanyika hapa LD City.
benchi la ufundi.
Namba 12 amekwisha kuinuliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi ya, lakini imesubirishwa kwa sababu mpira tayari ulikuwa umekwisha anzishwa. Fundi wa kandanda amegusagusa hapa namba 5 akizidi kupanga mipira, ametamani kufika kwenye mpira ulimzidi namba 5 mgongoni ambaye alifanya kuweka bao la pili, lakini sasa hivi amekutana na mlinzi ambaye yupo imara sana. Ni sabu inakwenda kufanyika kwenye timu ya LD City, nambari 11 mgongoni, imewekwa moja mpira mzuri hapa pembeni kulisaka lango la LD City. School de Ballon na ball, School de Ballon wako na ball. Namuona namba 13 ameweka mali pembeni kumwachana kutafuta namba 8. Namba 8 mpira umefika, ameweka moja mpira mzuri juu kwa juu. Tafsiri yake kwamba amecheza na alikosa kulenga vizuri. Imekwisha kuanzishwa hapa. Hesabu nyingine inataka kufanyika hapa kwenye timu ya School de Ballon.
Dudwe.
Imeanzishwa hapo. Grrr, amerusha kona ni nzuri sana, tafsiri yake kwamba imefika kwa golikipa. Golikipa naye ameanzisha shambulio la kushtukiza, lakini walinzi wamekwisha kuzuia. Mission impossible tunaita hivyo.
Kwanza alikuwa ndio nakwambia tu kaka yake mimi namuelewa vizuri.
Imewekwa mpira moja mzuri juu kwa juu, imejibiwa kwa kichwa, walinzi wamesimama vizuri. Walinzi wa School de Ballon kama hawana pressure hivi, ni kama kipenga kimesikika. Joshua kutoka School de Ballon yupo out. Namba 9 mgongoni yupo nje. Alikuwa amevalia uzi namba 8 mgongoni, kapitwa cha namba 9. Imekwisha anzishwa hapo pembeni, imerudishwa tena na Dennis. Mpira hapo kwa nje.
Kushaanzishwa hapo, imepigwa vizuri hapa kulisaka lango la School de Ballon, lakini wamechelewa chelewa hivi.
Leo mimi eti mimi nimchukie yeye kwa vipi?
Mpira imewekwa moja mzuri sana na tafsiri yake kwamba imechezwa vizuri,
Dawa anaweka
imegonga hapo,
Ulishakataa ushirikina wakati unasikia. Kama mnataka kuroga uwanja uko wazi, njoo uroge usiku, weka vitu yako usiku hapa hivi.
imechezwa vizuri hapa.
Na nataka nibadilishe mfumo wote ambaye anaweka dawa na mfumo kati nyekundu na ndani niko naona
Tafsiri yake kwamba mpira uko juu kwa juu, imejibiwa kwa kichwa, lakini School de Ballon kama walinzi wako wako vizuri hivi,
kabla anaweka
imegonga na mpira ni wa kurusha kuelekea lango la LD City. Imekwisha kuanzishwa hapo, walinzi wa LD City mshike mshike, kwani presha kwao ni hali ya juu, wanazidi kupelekewa miali ya moto na School de Ballon kama hawajarizia kwenye mabao mawili, wanazidi kusukuma moto hatari. Tafsiri yake kwamba amegonga ndivyo sivyo hapa, na mpira umekwenda nje, bado yupo chini hapa, nambari 18 mgongoni kutoka School de Ballon amekwisha kusimama na mpira unaendelea.
kuwawekea hao nikataa kuwawekea kipengele
Wameanzisha mpira pembeni hapa, umefika kwa namba 9 hatari katika lango la School de Ballon, bado yuko na ball akipambana na mlinzi, amepiga tobo hapa, mlinzi amepigwa tobo naye amejaribu kurudisha, lakini amepoteza mali. LD City wako na ball hatari katika lango la School de Ballon. Tafsiri yake kwamba hawawezi wakapenyeza mipira kama na hiyo kwenye kwa walinzi kama hao wa School de Ballon, wamesimama imara kabisa.
nawaeleza
Imejibiwa tena na mpira uko kwa nje hapa.
bila ushaanza, sio uende uonyeshe watu wote hadharani, anaenda weka kitu, anaenda weka kitu.
Hatari katika lango la LD City, lakini mlinzi amesimama vizuri hapa, yuko na ball, amechezewa vizuri sana na kushika mpira wa kwake tu, ameweka tena mali pembeni, amejaribu kucheza na namba 5 mgongoni, mpira umechelewa kufika, amevishwa mtu kanzu hapa na kuendelea. Hatari katika lango la School de Ballon, hatari katika lango la LD City. Tafsiri yake kwamba mlinzi namba 6 hapa nimemuona anasimama vizuri na amezuia shambulio lingine tena, la sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Moja kati ya walinzi wazuri ni pamoja na namba 6 huyo kutoka LD City. Huyo atakuwa si mwingine huyu bali atakuwa ni Fango Mfaume Dennis. Ni Fango Mfaume Dennis? Oh, sorry, ni Mkucha Celestine. Ameweka moja mpira mzuri sana kulisaka lango la School de Ballon. Ni mwenye kuwa na spidi zake, ni nani atakayefika wa kwanza kufika kwenye mpira? Tafsiri yake kwamba mlinzi namba 20 ndiye alikuwa wa kwanza kufika kwenye mpira, na mpira huo ni kona ya kuelekea lango la School de Ballon, ambapo ndio wanakwenda kunufaishwa katika cha mchezo kabisa. School de Ballon ni vijana wanaotoka hapo LA na LD City ni vijana wangu kutoka hapo LD.
Ali!
Imewekwa kona nzuri, imegonga kichwa, tafsiri yake kwamba ni goli la tatu hapa. Yule yule aliyefanya tena tena ndo amekwenda kufanya hapa mambo yake. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa katika kikosi cha School de Ballon ni pamoja na namba 5 huyo, mimi napendelea sana sana kumuita Jude Bellingham. Napendelea sana kumuita Bellingham. Ni Bushiri Dennis. Bushiri Dennis tena amefanya tena amefanya na tena amefanya.
Wewe toka nje toka.
Imekwisha kuanzishwa hapo pembeni na mpira unaendelea vizuri sana. Tafsiri yake kwamba ametendewa madhambi hapa na ni free kick kufla kuelekea lango la School de Ballon.
Oh, poleni sana bwana. Anaendelea yeye kwanza. Mgonjwa alimkuta anaendelea yeye. Matokeo sasa hivi amekwisha mbele kwake fundi wa kandanda tena namba 5 mgongoni. Mimi napendelea sana kumuita Jude Bellingham. Matokeo ni bao 3-1. LD City ndio wanaokwenda kuotea kichapo hicho, ambapo sasa hivi ndio waliokwenda kunufaishwa kwa bao. Bahati nzuri tumekwisha kushuti bao lenyewe hapo, unaweza ukarudisha hapo nyuma kwa nyuma, utaliona bao nzuri hapo, lakini kamera hatukuiweza kushuhudia jinsi walivyofurahia. Imegongwa kwa kichwa, imeondolewa na mali ipo pembeni hapa. Amekwisha kuanzisha tena shambulio lingine hapa. School Balo anapambana vikali hapa na mpira anakwenda kupatiza hatari katika shot off target. Imekuwa ni off target, iliwekwa shot, bado yupo chini hapa kijana mmoja. Jinsi ulivyokwenda kushuhudia, amejibiwa kwa tena, ilikuja juu ikarudishwa tena kwa juu, hatari katika lango la School Balo kwa mara nyingine tena. Tafsiri yake kwamba Onana amesimama vizuri na ameushika mpira wake tu yeye mwenyewe, mwamba huyu.
Sasa dakika 5.
Ni dakika 5 za nyongeza, tuone ni kipi kitaweza kutokea hapa. Matokeo ni mabao 3-1. Wameanzisha tena shambulio lingine tena LD City katika dakika hizi 5. Pengine Mungu anaweza akakuwa kwao na wakafanya mambo yaliyo tofauti.
Uko pale karibu wewe.
Mpira ulikuwa kwa nje hapa, mahali imewekwa juu kwa juu, mpira uko pembeni hapa kulisaka lango la LD City, lakini mpira umekwisha kwenda nje hapa. Ni dakika 5 za nyongeza ambazo tulikwenda kuongeza ama zilikwenda katika zile dakika 90 kuenea, zilikuwa zimepungua tu dakika 5, yani zilikuwa 85 tu ambazo walicheza miamba hii, ikabidi hizo zingine sasa tuzifanyizie nyongezo hapa. Please 5 minutes kufuraha hapa ya kuelekea School de Balo imekwenda kuchezwa hiyo, kipenga kimekwisha kusikika, lakini kuna hatari ya kukata kama dakika 2 sasa hivi. Tumaini ni kama limekwenda kubanwa kwa timu ya LD City na School de Balo wanazidi kupeperusha bendera ya ushindi kwa sababu ni kama wanataka kuitinga hatua ya robo finali hivi. Imepigwa shoot lakini imekuwa ni shuti mtoto. Ambatana na mimi kabisa katika vigongo vingine hapa. Mimi napendelea sana kuita dakika za kufa na kupona. Imeondolewa hapa na kukataliwa, mpira wa kurushwa kuelekea lango la School de Balo. Imechezwa vizuri hapa, mambo ya kizungu hayo, vijana wanapelekeana moto hapa. Mwamuzi anakuja na kuambia kwamba ni damu tu ndo zinachemka hapa, ngumi haitakiwa kurushwa hapa, mkono unatakiwa kurushwa, wanagongeana tu ni vichwa hapa vijana hawa. Mvutano ulikuwa hali ya juu kabisa, na mwamuzi alitajia ajibu kutuliza pressure. Mpira umefika hitimisho, kile kilichokuwa na mwanzo wa kikosi mwisho, na hizo zimekamilisha zile dakika 90 za mchezo. Matokeo ni mabao 3-1. School de Balo ndio wanaokwenda kufuzu na kuitinga hatua ya robo finali, kwani wamekwisha kuiadhibu timu ya LD City. Niko hapa kukuletea.